Basi Dida ni mmoja wapo. Na unapozungumzia watu ambao tulikuwa, Imelda na wewe mmoja wapo, pamoja na wengine, sisi japokuwa tuna mambo mengi hapa mjini, mtu anaona huyu yuko kule, huyu yuko kule, lakini sisi tunaongea. Sio kama vile watu wanavyodhani tunaongea, tuna ukaribu, tunashirikiana, tuna mambo mengi. Kwa hiyo yule ni mwenzetu. Kwa hiyo ninaposema nimeongea vile kwa sababu kwanza nilistaki kweli. Yaani sikuwa na hamu ya kwenda kuongea kwenye Insta wala wapi. Yaani umepata mshtuko, unajua ni mshtuko, ni kama vile kwenye msiba wa nyumbani kwenu afu anaondoka mmoja. Vile unaposhtuka. Kwa hiyo yule ni mwenzetu ambao tupo katika tasnia kwa muda mrefu. Ni moja ya familia. Familia japokuwa yeye yuko Wasafi, sisi tuko Clouds, wengine wako Global na sehemu nyingine za vyombo vya habari, lakini wote ni waandishi, wote ni watangazaji, wote tuna lengo moja la kufanya kupeleka habari kwa namna tofauti. Kwa hiyo ni mwenzetu ambaye unaona he, tumeguswa sisi. Kumbe yani inaongea mengi, inaongea mengi. Kiukweli nilishtuka, niliona zamu yetu imefika. Zamu yetu imefika, ndugu yetu ameondoka, mwenzetu, rafiki yetu. Hivyo, kwa hiyo mbali na watu wanavyoona pembeni tunaongea, ni marafiki, ni ndugu. Kwa hiyo unaumia kama umempoteza ndugu yako ambaye ni moja kati ya watu wa karibu.
Unakumbuka ni nini ambayo mnaweza kufanya hata kuchati, kuzungumza, kuongea mambo ya hapa na pale, labda hata neno la mwisho ambaye ameweza kukuambia ambao leo unaweza kusema niliongea naye aliwahi kuniambia hivi?
Mimi Dida kwanza tuko kwenye grupu moja la watangazaji wa taarabu nguli, tulikuwa tunajiita hivyo. Tulikuwa mule, tulikuwa na mikakati mingi, mikakati yetu mingi ya tulikuwa tunataka kufanya kitu kwa pamoja kama watangazaji wa taarabu kwa hivyo yani mpya. Yani kuna kitu tulikuwa tunatufanya kwa pamoja. Tuko mule tulikuwa kama watano hivi, lakini baadaye tukawa tumezungumza tuwaingize na wenzetu wa taarabu ambao walikuwa hawapo, na hii muungano ulianza kwenye ile TAMWA. TAMWA tulichukuliwa sisi watangazaji, mimi, Dida, Gea, Mariamu na Mishi. Tulikuwa watano, baadaye tukawa tumewekwa pale kwa ajili ya watangazaji wa taarabu kwenye ile miaka 36 ya TAMWA. Kwa hiyo katika ile miaka 36 ya TAMWA ndio tukawa tumeongea hivi, kwa nini tuko mbali mbali sana, hatuwezi kufanya kitu pamoja? Tunaweza kufanya kitu pamoja. Kwa nini tusifanye kitu pamoja ambacho kitawasaidia wengine? Tulikuwa na mikakati yetu ya kuwafikia wadau wetu, lakini pia kwa namna ya kusaidia, sio kuwaburudisha tu. Kwa hiyo ndio tulikuwa katika mikakati hiyo na tupo kwenye hilo group bado. Kwa hiyo tunachati, tulikuwa tunachati kwa ajili ya maendeleo ya group, lakini mara ya mwisho kuna kitu tu aliniomba, aliniambia naomba niandikie caption fulani hivi, ilikuwa ya kitu fulani ambacho mimi ndio nakijua. Kwa hiyo akataka nimtumie hiyo caption. Kwa hiyo ikawa hivyo, lakini sio mara ya mwisho tu, na pia nilikutana naye, nakumbuka tulikuwa kuna matangazo fulani tunatakiwa kuyafanya, nikawa nimeenda pale, tulikuwa na mume wangu na watu wengine, akamnunulia mpaka mume wangu maji, hebu ngoja nikununulie leo nikupe ofa, akamnunulia maji ya kunywa, akamwambia kuchagua kinywaji, akawa anamtania, ama mimi nipe maji tu, akampa maji. Lakini pia tukawa ndio hivyo tumeongea mengi, ah, shoga yangu wewe, yani hivi mbona huyu kila sehemu mko hivi, tukawa tunacheka, yaani amekuganda, yaani mambo kama hayo tunaganda sana. Mimi mambo ya kung'ang'ania mambo mengi, lakini mwisho wa siku tunapendana, tulikuwa tunapendana, tuna kwenye shida mtu anamwambia mwenzie. Nakumbuka mamangu alipofariki alikuwa anaongea na mimi kila saa, alikuwa anaongea na mimi kila saa, na mimi pia mama yake alipofariki nikawa nafanya hivyo kila wakati, kwa sababu unapofiwa na mama pia kuna machungu yanakupata, unapitia marefu. Kwa hiyo yeye alikuwa anapita Sakina hivyo, yani sio kwamba watu walikuwa wanaona kama hivi mtu anaruka ruka huko hivi hawezi kufanya kitu. Upendo ulikuwepo na alikuwa anauliza, ndio hivyo. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu ambaye mbali na upendo, lakini ana mengi mazuri ambayo amefanya kwa jamii, amefikia mashabiki zake, mashabiki watamkumbuka, marafiki watamkumbuka, ndugu, mtoto wake ndo alinifanya nisilale kabisa. Mimi nimelala saa 10, sikuwa napata usingizi. Kila nikimkumbuka nasikia wazimu, kila nikimkumbuka namsikia wazimu, mpaka nikawa yani ile mpaka unasahau kama ana watu wengine, unasema natamani nimchukue akae yani karibu yangu, yani unawaza vitu vingi. Kwa hiyo kwa kifupi sikulala. Sikulala kwa tumepata shock kwa sababu Mungu ametukumbuka sisi na ametugusa tena kwa mara nyingine.
Pole sana Sakina.
Asante, pole na wewe. Asante. Pole na nyinyi.